Ufunguzi wa sherehe hii ambaye ni mkurugenzi na si mwingine ni Mheshimiwa Laurian Katonda kwa ajili ya ufunguzi wa sherehe. Karibu tafadhali.
Kwanza naona ni kama muujiza hivi haya yanayoendelea, lakini nina furaha kweli kuona ndugu jamaa, marafiki zangu na watu mbalimbali, na wengine wako njiani wanasema wanakuja. Niombe tu nisiwe na maneno mengi, nitaomba nitoe nafasi kwa sababu mchungaji yuko hapa ambaye ni askofu, mtu wa Mungu, ataomba kwa ajili ya kufungua, alafu tunaendelea. Asanteni sana. Karibu mchungaji uweze kuomba ili tufungue.
Mtakatifu Baba uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeumba viumbe vyote, ukaumba na mwanadamu ukamweka juu ya nchi ili aweze kutawala kazi ya mikono yako, na jinsi ambavyo umeweza kutujalia kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya hafla hii iliyoko mbele yetu, ninaweka kila jambo mikononi mwako, kama tulivyoanza chuo hiki na hata tunapohitimisha kwa wahitimu wanaokwenda kumaliza kozi zao, na Mungu wafanikishe waweze kuendelea. Wanaomaliza chekechea waanze primary school, wanaomaliza vyuo vya ufundi waende kwenye gredi ya pili, na wanaokwenda sekondari Mungu awabariki. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, naweka kila mmoja aliyekanyaga katika viwanja hivi, umbariki kwa baraka za rohoni na ukamzidishie maono na mipango mbalimbali katika maisha. Na wote tulioko hapa tuweze kupongeza kazi hii ambayo imefanyika na kuwatia moyo ambao wameshiriki, walimu pamoja na mkurugenzi na wafanyakazi wote na wanafunzi wote na mgeni rasmi ambaye amefika mahali hapa. Auone mkono wako, auone utukufu wako kwa ajili ya mambo makubwa uliyotenda kupitia Laurian Katonda na chuo hiki ambacho kinaitwa St. Marcus. Bwana wa majeshi, ninaweka mahali hapa wakfu kwa ajili ya jina lako, litaitwa, litatakazwa, litatukuzwa, na watu wote watakaoingia hapa na kutoka waendelee kuona nguvu na uweza wako katika maisha yao. Ninabariki kila kitu, chakula, vinywaji, na yeyote atakaye kuwepo mahali hapa ajisikie amani na furaha katika jina la Yesu, amen.
Nitoe nafasi ya kukaribisha wageni ambao wametufikia, lakini wako wengi kweli kweli, kwa majina naweza nisiwafahamu sana, lakini naomba tu nitawakaribisha wale ambao taweza kuwafahamu, lakini wengine tunafahamiana, shida ni majina. Unaweza kumkuta mtu ni mkurugenzi fulani fulani, ana shule, kumjua jina ni ngumu. Kwa hiyo nadhani itanisaidia. Kwa hiyo niombe sasa nichukue nafasi hii kwanza, nadhani wengine wameshatambulishwa. Niombe nianzie sijui kwa nani, lakini nianzie huku mbele. Niombe nimkaribishe kwanza, nianzie huku alafu nitamaliza. Niombe nimkaribishe, atapunga mkono, mwakilishi wa Jambo and Sons ambaye ni Mwangaiki. Yeye yuko Dar es Salaam, lakini amesema anatuma mwakilishi atakuja. Naomba usimame upunge mkono. Nashukuru. Lakini pia niombe nimkaribishe sasa, niende nimkaribishe rafiki yangu mmoja, wote ni marafiki zangu, lakini niombe nimkaribishe ndugu ambaye ana shule moja inaitwa Twiga Education. Karibu. Nimkaribishe mkurugenzi wa kampuni moja kubwa sana ya ulinzi inaitwa Janabo Security. Naomba nimkaribishe jirani yangu ambaye ni jirani yangu. Nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya chuo, nadhani yuko hapa, ambaye ndiye anayetuongoza tangia chuo kinaanza, tumekuwa tukiwa naye, ni mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki na anatupa maelekezo na kadhalika. Enda kumalizia, tunaye ambaye ni yeye ni mwakilishi wa yeye anasimamia matangazo, na hivi leo hapa ninapozungumza tuko live Divine Radio, ambaye ni napenda kumuita jina fulani fulani, lakini naomba usimame unyoshe mkono. Lakini pia niombe Nimkaribishe sasa mkurugenzi wa Divine Radio, lakini pia mchungaji wangu ambaye ni askofu, lakini pia ni mtu wa Mungu, Joven Mwemezi. Karibu uweze kupunga mkono. Wale ambao wako huku wote sijawatambulisha, naomba msimame mnyoshe mkono. Nimalizie kumtambulisha mwakilishi ambaye ameagizwa kuja kumaliza jambo hili na kuweka mambo sawa. Amemwambia mambo mengi ya kufanya, najua yeye anayo atazungumza, ambaye ametumwa au ameagizwa na Mheshimiwa Kishimba, ameagizwa na Mheshimiwa Kishimba. Yuko juu kwa habari ya uongozi wa serikali yetu. Niombe sasa nimkaribishe, atanyosha mikono, labda nafasi yake itafika. Karibu.
Mheshimiwa Baba Askofu, tunaamini kwa kitabu hicho kizuri kiuhalisia kinasema kanuni muhimu za kufikia malengo. Kanuni muhimu za kufikia malengo. Naomba nikulete kwa unyenyekevu kwa ajili ya maombi, tuweke wakfu wote pamoja tusimame ili kitabu hiki kiweze kutembea mbali na itakuwa nzuri. Kila mmoja aondoke na kitabu hapa. Karibu.
Mungu uliyeumba mbingu na nchi, kwa makabila na kila lugha, uliotukusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mbele yetu kuna kitabu kwa ajili ya ujasiriamali, biashara, mafanikio, fedha, mipango na malengo. Kitabu hiki ambacho uliweka maono kwa mtumwa wako Katonda akakiandika, leo tunakiweka wakfu kisomwe na kila mtu wa kila lugha, kila kabila na kila taifa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kitabu hiki kinunuliwe na kitakapouzwa na yeyote atakayekinunua na yeyote atakayekisoma aweze kuwa na mguso wa kitofauti katika maisha yake ya kiuchumi, kibiashara, kimaisha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Wageni wote shikamoni kwa heshima. Sijambo. Sisi ni wanafunzi wa umeme kwa hapa chuoni kwa Katonda. Sisi tumetengeneza hichi kitu. Huu ni mfumo wa umeme wa wiring wa two way na huu hapa ni wa intermediate. Kwa hiyo mimi nitaelezea kwa kiwango nilichofundishwa hapa kwa two way hapa. Nimesoma miezi mitatu. Nitaelezea ila kwa sababu hakuna station ya kuelezea kuweka kwenye source ya umeme, tutaelezea kwa kifupi tu. Hii hapa ni mfumo wa two way. Hii hapa ni switch ya kwanza ambayo imeunganishwa kwenye one genge. Unaona kama vile kuna two genge, ila tumeunganisha one genge. Na hii hapa tumeunganisha one genge. Hii hapa ni switch socket. Kwa hiyo tuna source yetu hapa ambayo ukichomeka kwenye station au kwenye source yoyote inaweza kukuletea matokeo na umeme ukawaka. Hapa tumeunganisha, tuna live na tuna neutral. Kwenye waya hapa tumeunganisha two way, tumetumia nyaya tatu ambazo kuna common, Kutoka kwenye switch kuna live L1 na L2. Kwenye kuunganisha mfumo wa umeme wa two way tuna L1 na L1 ya huku kwenye switch ya pili tunaunganisha kwa pamoja. L2 na L2 tutaunganisha kwa pamoja switch zote mbili. Alafu common ya switch ya kwanza tutaunganisha kwenye source ambayo inapokea moto. Alafu kwenye common ya pili kwenye switch ya pili huku tutaunganisha kwenye taa. Alafu hii neutral ya taa tutaunganisha kwenye source ambayo inarudisha moto. Matumizi ya hii taa ninatumika chumbani. Kwa mfano mimi na chumba changu nimeunganisha mfumo wa two way. Kitendo cha kwanza nikiingia ndani tu pale mlangoni nitawasha switch yangu hapa, itawaka taa, ila kwa sababu haijaunganishwa haiwezi kawaka. Tutawaelezea kwa kifupi. Nitawasha hapa. Nikitaka kulala labda switch naona iko mbali sana na switch nyingine hapa hivi, nitakuja nitazima hapa bila kurudi tena kuzima huku hivi. Kwa hiyo ndo mfumo wa two way. Na hii hapa ni socket switch tunaiona, ambayo ipo, nitaweka tu kama kwenye hapa kwenye kichwa huku. Nikitaka kuchaji nitaweka hapa, sitahangaika tena kutoka labda niende pengine nikachaji labda sebuleni, nitachaji huko chumbani. Kwa hiyo ni mfumo wa two way na socket switch kwa pamoja. Asanteni sana.
Umeona mahospitali ya ni hata kwenye majumba ya kawaida ni kama vile tu ni domestic installation ni kama kawaida. Hii intermediate switch ni kama ni switch ambazo ziko tatu ambazo zina control katika three position. Kama tunavyoona hapa kuna switch ya kwanza, ya pili na ya tatu. Switch ya katikati ndiyo intermediate, lakini hii switch unaweza kawashia hapa na ukazimia hapa, lakini pia ukawashia huku ukarudi tena ukazimia hapa. Umeona? Lakini pia unaweza kaanzia kuwashia katikati ukazimia huku. Yaani kwa mfano umeingia kwenye jengo, sawa? Umeingia kwenye jengo, umewasha taa ya kwanza kwenye mlango wa kuingilia. Umeshawasha, lakini unakoenda labda unakoenda kutokea ni sehemu nyingine kabisa, sawa? Unaenda sehemu nyingine, kwa hiyo utafika mazingira, utafika kama hapa ni katikati, kama katikati hapa unazima, ina maana umefika sehemu fulani, unasema hapa taa ya kule nyuma siwezi nikaoni kuzimia kule nyuma kabisa, kwa hiyo nizimie hapa tu, unazimia hapa. Kwa hiyo ukifika tena sehemu nyingine unawashia huku. Kwa hiyo ndo mfumo ambao tumejifunza, ni mfumo mzuri na unafaa katika majumba, na tunashauriwa pia tutumie, kwa sababu sio mfumo ambao unakuwa unakosi sana, hapana, ni mfumo mzuri. Kwa hiyo sisi tumechojifunza kuhusu intermediate switch ni switch ambazo zina control nani swala zima la umeme katika sehemu tofauti tatu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, nadhani mmeelewa kwa ufupi, nashukuruni. Asante sana, mmenikumbusha vitu vizuri. Chuo ni cha St. Marcus Open School, ni sisi wanafunzi wa electrical installation. Kwa unavyotuona hapa troops tuliopo hapa ni wachache, wengine nadhani wana dharura zao, lakini tuliopo hapa kwa majina, kwa mfano mimi naanza kwa majina kwa kujitambulisha, naitwa Rashid Jabili. Mwenzangu hapa anaitwa
Kwa jina naitwa Pius Kashindi Ikongo.
unayefuata,
Kwa majina naitwa Renatus Pastori ama Skoba Irepa Boy.
Kwa majina naitwa Maneno Gerard. Kwa majina naitwa Samsoni Mapela.
huyu ni Mapela wa mwisho Densa. Asanteni.
Chuo cha Ufundi St. Marcus, risala ya chuo cha St. Marcus Open School kwa mgeni rasmi, tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Risala kwa mgeni rasmi. Awali ya yote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kufika kwako hapa chuoni. Tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na umekubaliana na kuchukua muda wako kuja kujumuika nasi katika shughuli ya kuaga ndugu zetu. Kwa pamoja tunasema asante sana. Mungu awe pamoja nawe, karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha St. Marcus Open School kilisajiliwa tangu tarehe 1 mwezi wa pili 2019 na kupewa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0572, na chuo kinatumia mitaala ambayo ni Competence Based Education, yani kinapima umahiri wa mwanafunzi kiufundi. Lengo la risala. Ndugu mgeni rasmi na wageni wa heshima, ndugu jamaa na marafiki, lengo la risala hii ni kuwajulisha kuhusu mafanikio, changamoto, maoni na mapendekezo katika kuboresha hali ya kitaaluma na maisha mengine nje ya taaluma chuoni hapa. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinatoa kozi zifuatazo: ufundi mabomba, masomo ya kompyuta, umeme wa magari, ufundi wa magari, ufundi wa nyumba, ufundi cherehani, umeme, ususi na mapambo, udereva, kilimo na ufugaji. Katika ngazi ya muda mfupi, muda mrefu, miezi 6 na mwaka mmoja, level 1. Ndugu mgeni rasmi, katika mahafali ya leo kuna jumla ya wahitimu 41. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu chuo chetu kianzishwe ni mengi. Kwa kutajwa kwa ufupi tu ni kwamba kila mwaka chuo kimekuwa kikizalisha wataalamu wazuri wenye kuleta ufanisi katika taaluma mbalimbali kama ilivyosomwa hapo juu, na hivyo kuipunguzia serikali utegemezi wa wataalamu wa kigeni katika sekta mbalimbali na sekta binafsi. Changamoto, ndugu mgeni rasmi, tunazo changamoto mbalimbali katika chuo chetu ambazo ni kukosa vitenda kazi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Tunao ukosefu wa gari, kwani lililopo ni la kukodi, bado halitoshelezi katika kutoa mafunzo bora ya udereva. Ndugu mgeni rasmi, tunao ukosefu wa ofisi nzuri za kisasa pamoja na upungufu wa mabweni yenye gharama takribani milioni 32 tu. Ndugu mgeni rasmi, tunao upungufu wa mabweni. Ni wazi kuwa ukosefu wa mabweni katika taasisi za elimu zinazosababisha taaluma kushuka. Hii ni kutokana na kwamba wanafunzi wanahitaji kutembea umbali wa muda mrefu sana na kushindwa kumudu masomo vizuri na hatimaye kukata tamaa na zoezi la kupata elimu. Maombi na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua nafasi ya taasisi yetu katika kutoa elimu kwa jamii, tungependa kusaidiwa kutatua changamoto tajwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, wageni wa heshima waalikwa, tunawatakia kila laheri katika kazi zenu za ujenzi wa taifa. Tunatumaini na kuamini kuwa matatizo tuliyowasilisha kwako katika risala hii yatapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nasi kwa pamoja tunashukuru sana kwa kuweza kuonesha moyo wa upendo, kujali na kuvumilia yote ya kuweza kufika hapa chuoni. Isiwe kikomo chako cha kututembelea mara kwa mara, kujua maendeleo ya chuo chetu na mapungufu yatakayojitokeza katika chuo chetu, tukiwa kama wanafamilia wa jimbo lako. Mungu awe pamoja nawe. Risala hii imeandaliwa na utawala wa chuo cha St. Marcus Open School, ndugu Asinta Kabuga, mkuu wa chuo. Msomaji ni mimi Charles Mwita na mwenzangu.
Salei Wilson.
Asante.
Baada ya hapo, naomba nisikie makofi na vigelegele kwao. Studio sasa unatoa, wanatoka.
Lakini pia hata huyu ndugu aliyekuja mwakilishi na mfahamu, tumekuwa tukikutania sehemu tofauti Na sikuamini kama ndiye nilivyomuona, nikafurahi sana. Lakini pia ndugu na marafiki walioko hapa wako vizuri na mambo yako vizuri. Kwa hiyo ninaamini risala hiyo ataijibu vizuri. Karibu mgeni rasmi, karibu sana uweze kuendelea.
Kwanza kabisa Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa mimi kwa nafasi ya pekee, siku hii ni siku muhimu, kwani mimi sikutegemea kama leo ningekaa meza moja na mtu wa madhabahu ya urejesho na ukombozi, Baba Mwemezi. Lakini nadhani hili limetokana na dharura aliyoipata Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kahama Profesa Jumanne Kibera Kishimba. Tarehe 9 walienda kuungana na mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya sherehe ya maadhimisho ya uhuru wetu wa Tanganyika. Hivyo Mheshimiwa mbunge alitamani kufika hapa, lakini ameshindwa kufika kwa sababu alikuwa kwenye shughuli za kiserikali. Lakini kwa nafasi ya pekee basi akaona ni vyema anitume mimi msaidizi wake. Kwanza kabisa mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyasubi, lakini ni katibu msaidizi ofisi ya mbunge wa jimbo la Kahama. Kwa hiyo mimi kupewa salamu hizi kufika hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge nimejisikia faraja. Kwanza chuo kilipo ni ndani ya kata ya Nyasubi, kwa hiyo wanufaika wa kwanza ni wananyasubi. Basi nisingependa kuwachosha, niende moja kwa moja. Nimeona risala imejieleza vya kutosha, lakini nimeona chuo hiki kinafanya kazi nzuri, zinaonekana na wahitimu tumewaona. Lakini pamoja na changamoto ambazo zimetajwa kwenye risala hii, mimi kabla sijaenda kwenye changamoto, napenda tu nitamke, nadhani mwenyekiti wa Nyakato nilimwona hapa, basi kama atakuwa ametoka, hiyo kazi nitaifanya mimi kesho. Kaimu mkurugenzi wa chuo ufike ofisi ya serikali ya mtaa, tutakupa barua ya kwenda kupewa eneo la bure kwenye eneo la viwanda Dodoma. Ninasema hivyo kwa sababu linawezekana. Mkurugenzi ametoa ofa kwa wawekezaji. Hata wewe mkurugenzi wa chuo unatengeneza, unazalisha, wewe mwenyewe ni kiwanda, maana hawa wahitimu umewatengeneza wewe na wataenda kuzalisha. Kwa hiyo eneo lile wala haliuzwi, isipokuwa serikali ya mtaa itakutambulisha na baadaye ofisi ya mkurugenzi itakukabidhi eneo. Nadhani kazi utakayokuwa nayo baada ya kukabidhiwa eneo, utakuwa na gharama ya kulipia tu hati miliki, na litakuwa la kwako, litakuwa la chuo hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kwamba wahitimu wanaotoka hapa yawezekana wakahangaika wakashindwa wakafanye kazi wapi. Yawezekana karakana ya chuo hiki inapozalisha wataalamu, yawezekana ikawaajiri tena kwenye karakana zake. Na kwa sababu mkurugenzi wetu ametoa kuna heka 3,000 na hapa tumetumia tu heka 500, na mpaka sasa hivi mkurugenzi, nikutie moyo tu, baadhi ya vijana waliotoka hapa, kuna wengine, mmoja mimi nilimgongea barua yake ya kwenda uhamiaji, wamepelekwa Uturuki kwa ajili ya kwenda kuongezewa ujuzi, na gharama hiyo imetolewa na Wizara ya TAMISEMI kwa Mama Ummy Mwalimu. Piga makofi. Kwa hiyo kazi ambayo chuo hiki mnaifanya ni kazi nzuri. Kuna eneo mmesema mna upungufu wa magari ya kufundishia wanafunzi. Mimi nadhani, sidhani kama kwamba ofisi ya mbunge inaweza kununua gari, lakini tutalichukua, Tutaona. Lakini kwa kipindi hiki idara ya maendeleo ya jamii ndio inahusika na hizi shughuli mnazofanya. Kama ni siku ya mtihani mna upungufu, ni jambo la kuandika barua, ni kuomba gari kwa mkurugenzi, mnataka gari gani? Gari inakuja, kwa sababu hata chuo cha Mwambo wanafanya hivyo. Niwaombe, hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini tusikate tamaa, tuendelee kusonga mbele. Lakini kuna eneo jingine, risala imesema kuna upungufu wa mabweni, kuna mambo mengi, lakini niseme tu kwamba ofisi ya mbunge kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kukamilisha vyumba vya madarasa. Lakini sasa hawa wanaomaliza form 4 baada ya kumaliza wanaenda wapi? Maanake wanakuja hapa St. Marcus Open School ili waje. Ni kweli majengo lazima yawepo. Basi mimi kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kahama Jumanne Kibela Kishimba, tutatoa tofali 500. Asante sana studio. Wimbo mzuri sana unamwongelea Mheshimiwa Kishimba. Najua mahitaji ni makubwa sana, lakini wanasema msiba na mwenyewe. Tusipoinuka sisi wenyewe wana Kahama, hayupo mtu mwingine atakayekuja kututatulia shida zetu. Kwa hiyo mimi niombe kaimu mkurugenzi au mkurugenzi, tafanya mawasiliano na ofisi ya mbunge Jumatatu ili ijulikane tofali mnazipata kwa njia ipi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, najua changamoto ni nyingi, lakini niseme kwamba kwa sababu sisi tupo, ofisi ya mbunge ipo, muda wote kunapokuwa na changamoto msisite kututembelea. Mnataka mawazo, mnataka ushauri, na nimefurahi sana kuona hapa mnafundisha mpaka kilimo na mifugo. Na bahati nzuri, baba mchungaji Mwemezi, mdau wa maendeleo, mchungaji huwa anakufuatilia sana. Yaani katika wateja wako wanakufuatilia, mimi ni miongoni. Mchungaji Mwemezi anahimiza watu wafanye kazi. Kupitia jukwaa hili, kwa niaba ya ofisi ya mbunge jimbo la Kahama, niombe viongozi wengine wa dini pamoja na mahubiri mazuri na kadhalika, swala la kufanya kazi lipewe muda wa kutosha. Mchungaji Mwemezi ameonyesha mfano. Kila akisimama madhabahuni ataongea kwenye Biblia, lakini eneo la kufanya kazi huwa anaongea kwa msisitizo. Kwa hiyo mimi niwaombe hadhira wote mlioko hapa, mafundisho ya kufanya kazi ndiyo msingi wetu wa maisha. Na kwa sababu hapa kuna chuo cha kilimo, mimi nadhani mkurugenzi uende mbali, pamoja na kozi za miezi mitatu, ifikie mahala hata upite kwa wenye viti wa mitaa, tupige majembe, kuwe na kozi hata ya wiki, ili mradi inakuwa ina gharama yake tu. Watu wafundishwe, heka moja ina mashina mangapi ya mahindi, heka moja ya mpunga ina miche mingapi, utusaidie. Lakini uende mbali, tuna mafundi wako mitaani ni wajuzi, lakini hawajatambulika. Basi kuwe na kozi fupi ili watambulike. Mimi nadhani hilo nalo mkilichukua mtaisaidia Kahama, hata viongozi wetu wa dini mtawasaidia, maana sasa hivi sasa wanatumia nguvu. Sasa tutaishia wapi? Kwa hiyo sasa mkurugenzi wa chuo cha Marcus utusaidie kuwe na kozi fupi za wakulima. Na sasa hivi Mheshimiwa Mchungaji Mwemezi Jumanne Kishimba ameleta zao la pilipili, kilimo Cha pilipili. Na niombe tu kwa sababu wewe hapa una hiyo kozi ya kilimo, nitaomba mwakilishi wetu kesho akutembelee, au kama sio kesho, Jumatatu. Tuna kilimo cha zao la pilipili, kilo moja shilingi 6,000. Na lile shirika ambalo ameleta Mheshimiwa Kishimba, ukiandaa shamba wanaanzia robo heka, nusu heka, heka, mbegu wanakukopesha, na ukianza kuivisha wao ndo watanunua pilipili, sio hizi hoho wala pilipili mbuzi, zile pilipili kichaa, na mbegu wanaleta wao. Zina soko kwenye viwanda vya dawa za viumbe jamii ya ndege, lakini kwenye viwanda vya silaha kwa ajili ya mabomu ya machozi. Kwa hiyo mwakilishi wetu tutamleta hapa chuoni awasiliane na uongozi, basi kama kuwafundisha hicho kilimo na nyinyi muendelee kuwafanyaje, kuwafundisha. Lakini mwisho kabisa niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kuitambua ofisi ya mbunge, na mimi kama mwakilishi wa mbunge nimefika. Lakini kwa nafasi ya kipekee, baba mchungaji, mimi nikushukuru, sijawahi kukaa na wewe. Hebu nipigeni hata ka picha.
Kwa namna yake Mungu atakavyotuongoza ndio tunaenda kadri ya atuongozavyo. Na kila siku huwa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kila siku tuna kipindi cha kumtukuza Mungu, mahubiri hivyo. Kwa sisi ni kikundi kidogo cha wanainjili na tunaofanya Mungu aendelee katika chuo hichi. Nadhani tumeweza kuongelea, tumeweza kucheza wimbo kuhusu neema ya Mungu, kwa maana najua hapa naonyesha kidogo kwamba kumbe kuna wale wanaopiga injili hapa St. Marcus. Amina. Nataka mnisapoti. Nikisema amina mseme amina. Amina. Nataka niweze kuongelea kuhusu neema kidogo, kwamba neema ya Mungu ikiweza kutamalaki katika eneo letu hatuwezi, yani tutafanya yote, lakini bila neema hatuwezi chochote. Amina. Amina, amina sana. Nataka kwa sababu kuna wakati tumtenda Mungu dhambi, tumtenda Mungu dhambi kabisa, na hatuwezi kusema kwamba tuna dhambi kwa sababu sisi tuko duniani na tupasa kumwomba Mungu neema yake kwamba atusamehe. Lakini yeye Mungu hutuona kwamba tunamtenda dhambi kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu tunamtenda Mungu kwa sababu ya tamaa zetu. Sasa zile dhambi yeye anaamua kuzificha na kuweza kutuwekea neema hata kama sisi ni wakaidi. Amina. Maana yake neema ya Mungu inakuwa ndani yetu hata kama, yani neema ya Mungu inakuwa ndani yetu hata kama tunamtenda Mungu. Tunaweza tukaona kwamba tunaishi vizuri kwa sababu tu ya neema. Amina. Najua tuko dini mbalimbali na hatupokei kwamba ni Wakristo tu ndio tunapokea, lakini kwa namna yetu wale watu wa Injili tunamuinua Mungu kwa namna yetu. Amina. Naomba tuseme amina. Ndio maana mmeweza kuona Waislamu, mmeweza kuona wote. Kwa namna yetu Mungu anatusaidia na Mungu anaonekana katika sehemu hii. Amina. Kwa hiyo usiwaze kwamba eti nikimleta mtoto wangu St. Marcus ataenda kuharibika. Hamna. Kwa hiyo ni kwamba kumbe kuna wale watu ambao tunapiga injili. Amina. Kumbe kuna wale watu ambao tunatangaza injili hata kama tuko mashuleni. Amina. Amina sana. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Napenda Yesu, ndio maana nimewakilisha vazi hili. Haleluya, tumpende Yesu, maana bila Yesu hatuwezi ishi. Mbarikiwe.